Baba Paroko, Mheshimiwa Gavana wa hii kaunti ya Busia, rafiki yangu Paul Nyongesa Otuoma, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Mtata, rafiki yangu Catherine Amanyo ambaye ni women rep wetu hapa, Mheshimiwa Buga ambao wako hapa, Mheshimiwa eneo hili rafiki yangu mkubwa Mary Emase, Mheshimiwa Wanjala, PS wetu, PS Susan Mangeni, Bwana Usia ambaye tunafanya kazi ofisi moja, ndugu yangu Vincent Sidai ambaye pia tunafanya kazi naye kwa serikali, kiongozi wa wengi katika kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa Imwatok ambaye pia ananiambia jina lingine anaitwa Jateso, na wanaparokia wote, tumsifu Yesu Kristo. Nimefurahi sana kufika hapa leo, na vile gavana amesema, nilikuwa nimealikwa na women rep wetu Mheshimiwa Catherine Amanyo kumsaidia kwa kanisa lingine kule upande wa town, lakini gavana akaniambia ndio aniruhusu kuingia town yake, ati lazima kwanza niingie hapa Teso South. Vile gavana hakujua ni kwamba mimi ni Mkatoliki, na katika serikali yetu yule Mkatoliki namba 1, yule ako na cheo kikuu zaidi ni spika wetu wa bunge Mheshimiwa Papa Roma Moses Masika Wetangula, na mimi Moses Kuria ndio namba 2 katika Kenya yote katika. Kwa hivyo niko na cheo katika hii maneno ya kanisa, na nimefurahi kuja hapa sana sana wakati wa Pasaka. Kuna maneno kadhaa nimeshangaa nayo hata kama mimi ni Mkatoliki. Sasa wakati baada ya matoleo, sasa padri akasema umefika wakati wa maandamano sasa ya kuweka sadaka. Nikaona Wanjala ameanza kuchangamka. Nilikuwa nafikiria ni maandamano ile ingine sasa. Tena kuna mimi wakati nilikuwa hapo zamani nilikuwa altar boy kama hawa wako mbele, na pia nilikuwa mtu wa kwaya kama huyu. Na kuna kijana mmoja naona akicheza wimbo vizuri sana. Wapi huyo kijana? Wewe kuja hapa. Kuja, kuja. Unajua huyu kijana nataka tujuane kwa sababu unaona vile amecheza kwaya. Sasa nikamwambia Susan Mangeni, mbona huyu anacheza namna hii? Anaambia yeye asapoti Arsenal kama huyu. Na ati leo wanacheza bila kubwa na Man City. So hii wakati wako nao ya kusherehekea ni kabla mpira, sio baada ya mpira. So Mheshimiwa Imwatok, watu wa Man City wameniambia msherekee kabla ya mpira mkuu kwa kanisa, sababu mpira ikichezwa hamna nafasi nyingine ya kusherehekea. Pia hapa nikakumbushwa katika Biblia tunaambiwa mambo ya Nebukadnezari. Na Nebukadnezari alisema, alikataa kusikiza maneno ya Mungu, na Mungu akamlaani, akafanya Nebukadnezari akakula nyasi miaka 7. Kumbe ati yule mtu alifanya Nebukadnezari akule nyasi miaka 7 ni huyu MC wenu hapa. Huyu mtu afanya watu akula nyasi. Na kwa hivyo ni furaha yangu sana kubwa sana kuja hapa. Asante, lakini tutaongea mambo mengine baadaye. Lakini niseme Mheshimiwa Mary Emase, unajua sisi marafiki. Wakati ulikuwa first term tulifanya kazi mingi sana. Tulikuwa na yeye katika kamati ya bajeti. Na kama hamjui, kama angewaambia hii university yenu ya Alupe, because nilikuwa nasukuma university yangu huko Gatundu, nikamsukumia mpaka Alupe ndio zipelekane pamoja. Kwa hivyo hata mimi niko na mkono katika hii university ya Alupe. Mwaka wa 2017 nilikuja huku nikazunguka nikimwombea kura Uhuru Kenyatta, Na niseme watu wa Teso ni watu wa maana. Ijapokuwa walikuwa watu wa ODM, hakuna mtu aliniletea shida. Nikazunguka hii Amukura hii yote mpaka huko Simba Chai all the way. Kidogo pahali nilipata shida wanahusia ni hapa Ang'ulai. Tulikuwa na shida mbili. Kwanza, ule mtu alikuwa ananipeleka huko ni deputy governor wa huyu anaitwa Papa Odera. Shida ilipotokea kidogo, mimi sikuona Odera, aliniacha kwa mataa. Sasa mimi nikarusha mawe kidogo kidogo, halafu baadaye nikamuuliza rafiki yangu Kukaunya, kwa nini ulifanya nipigwe mawe? Akaniambia hapana, nilikuwa sikuwa nimwambia wakupige mawe, nilikuwa nimwambia wakuonyeshe njia ya kwenda kwenu. Sasa ndio shida ilikuwa kidogo, lakini nimefurahi sana kurudi hapa Teso na kushirikiana na marafiki zangu. Asante sana gavana kwa hii idea itembee hapa, hata kama haikuwa kwa mpango. Asante sana Mheshimiwa Catherine Manyo kwa kunialika hii kaunti ya Busia. And governor atawaambia my commitment kwa kaunti ya Busia is very deep, very deep. Siku nilikuja hapa nikiwa waziri wa viwanda katika zile industrial park, na nilikuwa mingi sana. Ya kwanza ilikuwa hapa katika Nasewa. Mimi itaingia kwa historia ya kwamba the first real industry of any kind katika kaunti ya Busia ni mimi nilileta. Itakuwa katika kumbukumbu kwa EPZ ya Busia, mwenye alisign gazette notice ilikuwa ni mimi nilisign gazette notice ya kupatia Busia EPZ, na ambayo hizi anakuja hapa baada ya wiki 2 ndio tufungue hiyo EPZ. Na mimi nataka kurudia vile gavana nilikuambia wakati tulikuwa tunafungua hiyo radi. Kwa kawaida towns mingi ambazo ziko katika mipaka, katika borders, kuna kuanga na pesa sana. Busia is the only border town or county or region ambayo iko chini ukilinganisha na zile zingine, and we must do something about this. Busia deserves better. Busia deserves better. Na Busia iko na potential ya hali ya juu. Tumeongea na huyu chairman wa polisi huko bunge, Wanjala huyu alikuwa chairman wa, kila mtu ako na cheo yake huko bunge. Chairman wa polygamy ni huyu Wanjala. So, na ameniomba kwa sababu katika hii kazi yangu niko nayo sasa, mimi ndio nasimamia upande wa NYS na kuna mambo ya dikes taenda huko, nimekuwa vijana tayari wakuje kutoka Musoma wafungue hiyo dikes mpaka Rekwe, ndio mambo yaweze pia kusaidia watu wa Busia. Pia tumenong'onezana na huyu Nyongesa ambaye tulikuwa tunasoma yeye. Unajua mimi hupenda kukaa karibu na Nyongesa Otuoma huyu. Because kuna watu wengi wa doubt kama nilienda shule. So natupenda kuwa karibu na wale watu tulisoma nao ndio watoe ushuhuda waseme kweli waliniona kwa shule. Na huyu Otuoma ni mmoja wao. Na tumeongea na yeye na tukasikizana kwamba hata kabla watu wa National Irrigation Authority wakuje hapa. Hapo zamani NYS tulikuwa na kambi hapa Busia. Na hiyo kambi nimesema sababu hakuna waziri mwingine anasimamia mambo ya NYS ni mimi. Hiyo kambi ya Budalangi ya NYS nitairudisha mara moja. Ha? Na nikirudisha hiyo kambi, bwana governor, vile tusikizana, utafute formula zote, either shamba ikuwe ni yako ama shamba ikuwe ya wale wa National Irrigation Authority, unipatie tuanze na 1,000 mambo ya mchele kupitia kwa NYS, unitafutie ingine 1,000 tuanze upande wa cotton, unitafutie ingine 1,000 tuanze upande wa edibles, kwa sababu hii Kenya hatuwezi kuipeleka mbele na kuongea tu, we must make reality. Ya, hii maneno tunaongea lazima tuifanye ikuwe reality. Na acha niwaambie watu wa Teso, hii kaunti yenu can be the leading county in the Republic of Kenya. Ya? Kuna mtu aliniambia ati Busia ndio inapigia baba the highest percentage, 95%. Sasa nataka pia muongeze hapo kuwe 95% kufukuza maskini ndio tusonge mbele pamoja, sababu mmezoea hiyo ya kuwa hapo namba 1. Yeah? Na you have everything, you have everything at your disposal. Wonderful land, very fertile land. Soko hapa Uganda, Soko all the way to Burundi. Why, bwana governor, usiaibishe generation yetu. Please be governor that made Busia a great county. It is possible and doable. Na uko na marafiki, uko na mimi, na uko na rais, na uko na baba Raila Amolo Odinga. Umekosa nini sasa? You have got everything. We work together, tufanye kazi, tupeleke hii Busia mbele, kwa sababu tukipeleka Busia mbele, tumepeleka Kenya mbele. Leo asubuhi nilikuwa naongea na wabunge kutoka Uganda pale kwa marathon, na wakaniambia asante, kwa sababu kulikuwa na ujinga ingine Kenya wanasema hatutaki bidhaa fulani kama mayai itoke Uganda. Na nikaenda huko, Museveni akaongea na mimi, Rais Museveni. Na nikakuja Kiambu, watu wa Kiambu walikuwa wananiambia ati zuie mayai isitoke Uganda. Rais Museveni akaniambia hii mayai Uganda kila wiki ile kifaranga ya siku moja wananunua kutoka Kenya vifaranga milioni 1. Hiyo vifaranga inakuja inaenda Uganda inataka mayai. Tukijaribu kuwarudishia mayai na yenu mnakataa. Sasa itakuwa namna gani? Na unajua Museveni alinishinda. Inakuwaje kwamba Uganda wanatupita mambo ya kilimo? Na Busia ya Uganda na Busia ya Kenya rutuba ni ile ile, sio tofauti. Kwa hiyo ni sisi sasa tuamke, tubadilishe mienendo, tuweke mambo ya kazi na mambo ya maendeleo mbele. Na nimekwambia sasa Mungu amenibariki sana kwa sababu hata kama nilitoka ile wizara niko na NYS. Na kupitia kwa NYS ile mambo nilikuwa nataka kufanya Busia sasa nifanya hata 10 times because I am the investor, sitafuti investor mwingine. Mimi mwenyewe ndio nitakuja hapa tuongoze mambo ya mchele, tuongoze mambo ya samaki, tuongoze upande wa edible oil na tuongoze upande wa cotton practically, sio kwa story. Na Mheshimiwa Wanjala, nimekusikia ile umesema mambo ya pombe. Nitaenda kumwambia Deputy President hizo idea umeniambia. Lakini pia hapa nimeambiwa tofauti moja yenu na sisi watu wa mlima. Nyinyi mnaamini kwa kizungu wanasema you don't drink on empty stomachs. Sasa kuna mtu ameniambia ati huko Central ati watu wanaamini ati they don't drink, they don't eat on empty stomach. Ati kwanza wanakunywa halafu nakula. Nyinyi vile mtupita kwa sababu mnakula sana. Kwa hivyo kando na hizo stori zingine nitaenda niwaambie watu wa Kikuyu kule kwanza wakule kabla ya kufanya nini? Kabla ya kunywa. Unajua wao wanafanya hiyo ingine opposite. Sasa nitawaambia hiyo ndio funzo ambayo nimesomea hapa katika test. Jamani watu wetu, na mimi nataka kuambia viongozi wote, let us read the signs on the wall. Wakati mnaongea wengine hawaongei, wakati mnapigana wengine wako kwa shamba, wakati mnapigana wengine wanatafuta maendeleo. Jamani, huu ni wakati wa kazi. Nimeona kuna hii shida ya fertilizer. Nataka kuongea mambo ya fertilizer kidogo, na mnaambiwa kwa ile fertilizer tuleta ni mbaya. Mwaka uliopita uchumi wa Kenya ulianza kupanuka kwa sababu ya kilimo. Agricultural sector ilikuwa kwa 6.8% kwa sababu ya ile fertilizer tulileta, sababu ya hiyo mbolea. Magunia ya mahindi ikaongezeka kutoka magunia milioni 40 ikafika magunia 61 kwa sababu ya hiyo mbolea. Mwaka huu tuko na azma ya kuongeza magunia ifike magunia milioni 80. Katika zile makampuni ambao tunafanya kazi nao kama serikali, tuko na makampuni sita ambao wanaleta mbolea. Kando ya hiyo, out of the six, kampuni tano fertilizer yao imethibitishwa haina shida. Kakampuni kamoja kanaitwa Keke Mosami, kitu kama hiyo, magunia 2,000 ndio ilipatikana na makosa. Mimi kama waziri wa serikali nataka kukubali ya kwamba kampuni moja fertilizer yake hata ilipofanywa utafiti ikapatikana iko na makosa, na ni magunia 2,000 peke yake, na tukaitoa kwa soko. Mimi nataka kuwauliza watu wa Busia, sasa tunaambiwa msichukue fertilizer kwanza, hata tutatua hii maneno. Ni sawa, tutatatua. Na kwa hiyo kampuni moja ya magunia 2,000 tunachukua hatua, lakini waulize, wakati tutamaliza hiyo mambo ya marumbano, na mlikuwa na mkataba na Mungu kwamba mvua itagojea, eh? Ndio sasa Mungu amwambie sasa mimi nitashikilia mvua mpaka maliza hiyo maneno ya fertilizer. Wewe mnadanganywa na watu wa Nairobi, wewe unakula shamba, watu wanakula mfuko, wewe hauna pesa ya mfuko. Sisi Nairobi tutaenda tununue mkate kutoka South Africa, tununue mahindi kutoka Argentina. Nyinyi msipochukua mbolea, Ni nyinyi mtaenda njaa ama ni sisi watu wa Nairobi ambao tunakuja kuambia wadosi, tunakuja kuambia msichukue mbolea? Jamani, mjipende hata nyinyi. Be selfish. Mjipende kwanza. Shamba ni yako, watoto wako, tumbo ni yako. Mkisikia makelele mkose kuchukua mbolea, halafu mvua ndio hiyo. Sasa mtaanza kulia na kusema ya kwamba mngejua. Kwa hivyo mimi nakuhakikishia hapa nikiwa Mkatoliki mbele ya Wakatoliki, ile mbolea ambayo iko kwa soko sasa ni ile ambayo imefikia kiwango. Na mimi nakuwasihi, mkipoteza muda wengine wanapanda. Wakati mavuno hakuna mtu atasema mimi nilikuwa nangojea mheshimiwa governor aniambie, mimi nilikuwa nangojea women aniambie, nilikuwa nangojea Emase. Hapana, usingojee, shamba ni yako na jana yako. Sisi tukuja hapa tu tuwafurahi siku moja, halafu tuende. Na mimi unajua niacha siasa. Kwa wakati huu hata Imwatok anajua mimi nimetulia, nimekuwa mtu mzuri. Yeah? Unajua zamani ulikuwa unaona kama mimi ni mtu mbaya. Sasa umejua kwa sababu nilikuwa nafanya mambo mengine. Mimi ni Mkatoliki. Hata ukikosea kidogo, padre hapa unatubu, halafu unarudia tena na hiyo mambo inaenda mbele. Lakini kwa wakati huu tunataka nchi ambayo imetulia. Na ndio mimi Emase anasema ya kwamba Rais William Ruto ndio chief agent wa kupeleka baba kule AU. Mimi ndio deputy chief agent ambao niko hapa. Na ni kwa sababu gani nataka kuwa deputy chief agent ya kupeleka baba huko? Mimi sijali kama atarudi ama atarudi. Hiyo ni haki yake na huwezi kumlazimisha. Lakini for the next 3 years I want Imwatok to be out of business. Sitaki akuwe kwa biashara ya maandamano tena. For 3 years I want to drive him home. Atulie afanye wananchi wa kazi, Nairobi kazi. Mheshimiwa Imwatok, if Nairobi were a country, it will be the 22nd largest country in Africa. So wewe ni mtu mkubwa kuliko Kagame bwana. You are a big man. Let us use this time. Huyo Otuoma anapata only 8 billion. Sakaja anapata budget karibu 50 billion. Yule mtu tunategemea amweke Sakaja Manon, mtu wa mundu kwa mundu, ni huyu Imwatok hapa. Na sijui hujateso hiyo kazi mbili, kazi ya kuangalia 50 billion ni mingi sana. You cannot agree 50 billion na maandamano at the same time. That is why I'm helping you. Na ndio nafanya kazi nzuri za hii ya kukusaidia ukue out of that maandamano business so that you focus. Tunataka hiyo 50 billion ya Sakaja uiangalie shilling by shilling mpaka ya mwisho. Ikipotea unapiga nduru, unapiga firimbi, tunamnyorosha kiboko, sababu ni wa mlengo wetu Kenya Kwanza, na tunataka kufanya kazi pamoja. Hii njaa haijui Mteso, Mluhya, Mkikuyu, Mkalenjin. Hii njaa haijui mtu wa ODM ama mtu wa Kenya Kwanza ama mtu wa chama gani. Hii mambo ni Mungu anapanga. Tu relax. Huyu jamaa ameniambia amefanya kazi kwa jeshi miaka 12. So he's still young. So in another 8 years he will still be MC wa state function. Ameniambia resign, atataya siku atasema Mheshimiwa Rais pia hapo mbele. So kanyangia hapo. Unaona hiyo siku moja utakuja kuniambia Mheshimiwa Rais katika siku ya taifa. Kwa hivyo Mheshimiwa Emase, nimekuja kwa sababu wewe ni mtu mzuri na wewe ni rafiki yangu, na kuna kitu nilikuahidi hapo awali, na hiyo hata pesa yote kikosekana, vile nilileta Nasewa, vile nilileta EPZ hapa, vile nitafungua dikes huko Budalangi na kulima hii barabara nilikuwa ya kutoka Amukura Simbachai mpaka Butula, lazima tafanya hiyo. Sasa kwa hiyo barabara mko na wabunge wawili, mko na mimi na mko na Emase. Nitasukuma rais hapa kwa hapa mpaka hii barabara ipatikane. Na sababu umeniambush na wewe ni rafiki yangu na tulikuwa kwa kamati. Sasa nimeongea na governor nikasema sababu sikuwa nimejitayarisha vizuri, kesho kutwa hiyo Tuesday ukuje nikupatie simiti ya shilingi 200,000 kwa hii kanisa. Na sasa wewe kuja nikupatia mchango wangu Maria. Hata unajua hii maneno ya kuwa waziri ni ngumu. Yaani unastukia mtu unasikia hapo kwako kwa kijiji. Unamuita akuje bila warning. Sasa ndio nikasema 200 nitakupatia in the form of simiti. Na hapa sasa leo nimekuletea hii. Na amani usije kupanic. Sio yako nimetoa. Yako bado. Kwa hivyo nimewaletea hapo 300,000 na huyu sasa atakuja chukue simiti ya 200,000, 500,000 in total. Na nikwambie Sasa hii ilikuwa ya, kwa Kikuyu tunasema kushuhirira, kushika ile part. Sasa ukiniita nitakuja specifically for this. Sasa ilikuwa kando. Sasa gavana, Mungu awabariki na Wakristo wote, na nimefurahi sana, asante sana.